Waswahili wanasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kijana anayejulikana kwa jina la Majaliwa ameweza kupata ajira ya kudumu na kuweza kupata kiasi kidogo cha fedha kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya. Kuna ajali ambayo imeweza kutokea mkoani Kagera, tunafahamu hili, kutokea katika shirika la ndege la Precision Air. Moja ya ndege yao iliweza kupata ajali na hatimaye kutumbukia ziwani na kuweza kusababisha vifo vya watu 19, na leo ndio yamefanyika yale maombolezo ya kuikagua miili hiyo, kuitambua, kuiaga huko Kagera. Sasa kijana Majaliwa ambaye ndo kijana ambaye aliweza kujitoa na hatimaye kwenda kutoa msaada baada ya ajali hiyo kuweza kutokea, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kutoa msaada na hatimaye kusababisha watu 26 kuweza kunusuru maisha yao, na hatimaye wengine waliweza kupoteza maisha, lakini wale 26 waliweza kuokoa maisha yao baada ya Majaliwa kuweza kufika pale na kuweza kutoa msaada. Ni moja ya kijana ambaye ametrend sana kwenye mitandao mingi ya Instagram, lakini kijana huyu bwana ameweza kupata bakshishi ya mapongezi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila. Ameweza kumpatia kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania, lakini pia kuna kauli ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia, ameweza kusema kwamba kijana huyu aende moja kwa moja katika jeshi la uokozi. Kwa hiyo kijana amepatiwa ajira ya kudumu ambayo atakuwa naye pia anajiunga katika jeshi la uokozi, naye anakuwa ni moja ya wanajeshi ambao watakuwa ni wanafanya harakati za uokozi endapo popote patapotokea majanga. Sasa Majaliwa ameweza kupata bahati hiyo ya kupatiwa ajira ya kudumu, lakini pia Majaliwa ameweza kupatiwa kiasi cha pesa cha shilingi taslim milioni 1 za Kitanzania. Na hii ni moja ya clip ambayo mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila alikuwa akimkabidhi kijana huyo kiasi hicho cha pesa cha shilingi milioni 1. Hebu tutazame hiyo video clip ambayo mkuu wa mkoa wa Kagera alipokuwa akimzungumzia ndugu yetu Majaliwa ambaye aliweza kutoa msaada baada ya ndege ya kampuni ya Precision Air kuweza kupata ajali katika ziwa.
Huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka, watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege ninazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi vizuri. Kwanza katibu wangu, leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi huyu. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndio uliyenielekeza nimpe hii milioni 1, haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkubwa ambao ameufanya. Mambo ya ahadi ahadi hatutaki, achukue hapa hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu, na mkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, na mkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1 hii. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae.
Hiyo ni moja ya video clip ambayo inamuonesha mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila, kama ulivyomsikia anasema kwamba yeye anatoa shilingi milioni 1 taslim za Kitanzania kuweza kama kumkabidhi kijana huyo kama shukurani ama pongezi kutokana na kitu ambacho amekifanya. Majaliwa amekifanya kitu cha ungwana na kitu cha kujitoa sana, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine angeogopa kutokana na ile ni ndege na alafu pia imedondoka. Kwa hiyo mwingine alikuwa labda angehofia labda kunaweza kuna mlipuko wote ungetokea, lakini pia Majaliwa hakujali hayo yote na aliweza kujitoa na aliweza kwenda kutoa msaada na hatimaye kuweza kusababisha watu 26 kuweza kunusuru maisha yao. Hiyo ni video clip ambayo inamuonesha mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila, na kama ulivyomsikia anasema kwamba amemkabidhi kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania. Lakini mbali na milioni 1 ambayo Majaliwa amepewa, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia, Mheshimiwa Rais ameweza kumpatia kijana huyo ajira ya kudumu kabisa na kujiunga katika jeshi la uokozi. So unalipi la kuniambia wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza?
Every day, every time, dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kutufollow na kusubscribe kule YouTube, au sio? Good day.